Na Gift Macha kwa sasa tena tukaiangazie dabi ya Kariakoo ambapo Disemba 11 Simba na Yanga zinakutana kwa mara ya kwanza kwenye msimu huu wa NBC Premier League. Vikosi vyote vimefanya usajili mzuri, wote wakiwa na wachezaji bora ambao wana vigezo vyote vya kufumania nyavu. Gift, dabi ya Kariakoo tarehe 11 mwezi wa 12. Dabi hii unaitazama vipi?
Ni dabi nzuri, ni dabi ya tano kwa mwaka huu.
Yes.
Kwa hiyo lazima iwe na msisimko wa peke yake, na inatokea mara chache sana kwenye kalenda ya mwaka, kwenye mwaka mmoja Simba na Yanga zikakutana mara tano. Lakini ukiangalia matokeo ya dabi zilizopita yamekwenda kuongeza msisimko wa hii dabi ambayo inakwenda kucheza. Ukiangalia Simba alitoka kushinda kwenye fainali ya FA, lakini akapoteza kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo Simba ana kitu cha kujiuliza baada ya kupoteza mchezo wa mwisho. Lakini Simba tu si alipoteza mchezo wa mwisho wa dabi, lakini alipoteza kwenye mchezo ambao Yanga walionekana kuwa bora zaidi. Lakini hii ni Simba ambayo pengine imebadilika kidogo tofauti na ile iliyoanza msimu. Simba ya Pablo kuna kitu inaonekana inakitafuta. Lakini kwa siku za karibuni Yanga wanajiamini sana wanapokwenda kwenye dabi wanapokwenda kucheza dhidi ya Simba. Kuna nguvu, kuna saikolojia imejengeka kwa wachezaji kwamba ni mechi ambayo wanaimudu, ni mechi ambayo ipo ndani ya uwezo wao. Lakini ukiangalia ile hali ya kujiamini ya wachezaji wa Simba, hali ya kujiamini hata ya mashabiki na viongozi baada ya ujio wa Pablo imeongezeka kidogo na imewapa matumaini kwamba pengine ni mechi ambayo inaweza ikaenda kuwa ndani ya uwezo wao. Namna ambavyo Yanga imecheza mechi baada ya kuonekana timu ambayo ni ngumu kufungika, waliporuhusu goli dhidi ya Ruvu, wakaruhusu goli dhidi ya Namungo, wameonyesha kwamba kumbe inawezekana kwenda kuvuka safu ya ulinzi na kuweza kwenda kufunga. Lakini msisimko unakuwa ni mkubwa, kiwango cha Faisal yupo kwenye kiwango bora sana, Fiston Mayele, Djigui Diarra golikipa wa Yanga ameirudisha uimara ambao ulikuwa umepotea kwenye goli la Yanga. Lakini Simba wao wanaendelea kujivunia kwamba ni wana timu bora zaidi pengine kwenye ligi, timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu, lakini wakati huu ambao bado wachezaji wao wapya wanaingia taratibu, wachezaji wa zamani bado kuna kitu ambacho wanakifanya. Lakini ni dabi ambayo Bernard Morrison amemaliza kesi yake, kuna kitu ambacho anatamani kwenda kukiprove na kukionyesha. Kwa hiyo kwangu tunakwenda kwenye dabi nzuri ambayo hakuna timu ambayo itatokea hadharani na kusema kwamba ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda ama ikawaaminisha watu kwamba ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda kwa maana ya kwamba kwa namna timu zote mbili zimecheza, ubora wa timu zote mbili mpaka sasa, ni dabi ambayo inakwenda ikiwa na asilimia 50 kwa 50. Na kitu kizuri ambacho nimekipenda mimi kwenye dabi za msimu kuanzia mechi ya Novemba 7 mwaka jana, ni mechi moja tu ambayo ilikuwa ni ya Kombe la Mapinduzi ya fainali ambayo ilimalizika bila bila, lakini mechi nyingine zote magoli yalifungwa 1-1, 1-0, 1-0, 1-0. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo timu zinakuja na nia, zinakuja na dhamira ya kutaka kushinda. Na kwangu naweza nikasema kama ni sherehe za mpira kwa mwaka huu 2021, hii ni sherehe ya kwenda kuhitimisha mwaka.
Mimi kwa upande wangu ukiniambia dabi ipi naikumbuka sana tukio lake, labda kwa enzi hizo, kwa umri wangu nitakwambia dabi ile ambayo Amissi Tambwe alifunga goli kasadikika kuwa la mkono, mashabiki wa Simba walivunja viti. Lakini kwa dabi ya karibuni ni ile ya goli 4 kwenye fainali za kombe la FA. Kwa upande wako hivi karibuni dabi ngapi, dabi ipi ambayo ukasema yes, hii hata nikisikia dabi nakumbuka?
Ni nyingi, lakini kila dabi ujue inakuwa na stori yake na kila dabi inakuwa na kitu chake cha tofauti. Ukiangalia dabi mfano ya ambayo Yanga anatokea nyuma na kurudisha magoli mawili ya 2-2 Balama Mapinduzi na Mo Banka, ilikuwa ni dabi nzuri na ilikuwa ya msisimko.
Yes. Na Mubanka.
Lakini kuna dabi moja ilichezwa 2014.
Yes.
Ilikuwa ni nyakati ambazo Simba walikuwa wana hali mbaya sana. Aina ya kikosi chao ilikuwa ni timu ambayo ni ya kuungaunga ama timu dhaifu. Lakini Simba wakati akijiandaa na dabi alikwenda kuweka kambi Afrika Kusini. Walipokwenda kukaa Afrika Kusini walikuwa wanapata muda ni kama hivi siku wiki moja kabla dabi haijachezwa. Mara nyingi ratiba ya zamani ilikuwa inakaa hivyo, lazima timu zipate fursa zikaeke kambi, na mara nyingi ilikuwa ni utamaduni. Kwa hiyo Simba waliamua kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kuongeza motisha. Wakiwa Afrika Kusini Kacheza mechi ya kirafiki wakiwa mazoezini, golikipa wao Kasilas wakati ule akaumia ugoko, akavunjika ugoko. Wakabaki na Ivo Mapunda na Manyika Peter, mtoto wa Peter Manyika. Wakiwa wanajiandaa kwenye maandalizi ya mwisho, Ivo Mapunda akavunjika kidole, akabaki Manyika Peter peke yake ambaye hakuwahi kudaka mechi yoyote ya mashindano yoyote ya Simba. Kwa hiyo ikawa mechi yake ya kwanza kabisa ya kuja kudaka ni ya dabi, lakini sasa akawa ni golikipa peke yake kwa sababu Ivo Mapunda amevunjika kidole, Kasilas amevunjika ugoko.
Nani dabi?
Kwa hiyo stori kubwa kuelekea kwenye dabi ile ilikuwa ni kwamba endapo Manyika ataumia, ni mchezaji gani wa ndani wa Simba ambaye anaweza kurudi golini na kuja kudaka. Kwa hiyo ilikuwa ni dabi nzuri, Manyika alicheza vizuri, ilimalizika bila bila. Yanga walikuwa ni timu walikuwa kwenye kiwango bora, lakini hawakuweza kufunga goli siku hiyo. Na baada ya mechi hivyo Mapunda, Juma Kaseja walikwenda na kumpongeza Manyika kwa kupata mechi yake ya kwanza ya dabi ambayo alicheza kwa utulivu mkubwa.
Shukran sana.
Asante.
Mtazamaji wa Shutikali TV, kila dabi ina ladha yake, kila dabi ina historia yake. Huenda dabi hii ikaja kunipa na mimi historia ambayo nitakuja kusimulia huko baadaye, kama dabi ile ambayo ilichezwa Mistambo akafunga goli ambayo ilisadikika kuwa la mkono, lakini pia dabi ile ya goli 4 kwenye fainali za kombe la FA. Tulikuwa na Gift Macha ambaye naye pia ametutajia dabi zake ambazo zina historia katika historia ya soka. Mimi ni Zaina Mohamed, Hatibu Shutikali ni kameramani wa Shutikali TV.